There is nothing I care and I love and I'm focused on than a good leadership. But nataka kuambia hivi watu wa Mombasa, for the first time in our life tumeona counties zimemove mbele na macampaigners mumekuwa loyalties, mumelishwa for so long. Wengine munafanyiwa maharusi, wengine munatengezewa magari, wengine munapatiwa manyumba, wengine munapatiwa kila kitu munachokitaka na mwanasiasa. Familia yako iko freshi, watu wako wanaandikwa kazi, kila kitu. But naomba niwaulize tu kitu kimoja. Don't we need a good governance in Mombasa? Don't we need a good governance in 001? We really need a good governance in 001. My loyalties wote ambao mko chini ya wanasiasa, vichuuzi wote, nyinyi hamuoni aibu mkienda kaunti za watu? Mnaonaje kaunti za watu? Hamuoni aibu? Kwa sababu mimi juzi nimeenda kaunti ya Kiambu, nimepita Nairobi, nimeenda kwa kaunti ya Natembeya. It's a shame. Kwa Kang'ata nimeenda mpaka nimefika hapa Mombasa, nikimwangalia gavana wangu ni kitu kidogo sana. When I look at Abdulswamad like this, I see him as nothing to stand out from everyone else. Jamani, ni mimi nawauliza nyinyi my loyalties, kina presidential coordinator na wengine mnaojiita majina, does it matter how much you eat? Mkienda Makadara mnaona watu wenu vile wanasuffer. Mkifika huku kwa mashule mnakuta watu wenu wanasuffer. Mkienda hospitali ya Makadara hakuna hata mashini za kufanyia watu dialysis. Watu wetu sisi kutoka Coast Region wanaenda kaunti za watu. Juzi I met few Mombasa people wameenda kaunti ya Kang'ata, ya Irungu Kang'ata, kwenda kufanyiwa dialysis. Kwani kina Kang'ata wanapatiwa how much allocation na sisi tunapewa how much? Ukienda kaunti ya Northeastern, Waislamu kule wameoza, wamekufa, wameoza, wanaiba kupita kiasi, watu wanapata shida Northeastern kama kitu ingine, maji hawana. Kila NGO ikikuja ikitaka kusaidia watu wa Northeastern, politician wanaingilia katikati, wanaanza kuambia hii ardhi haina rutuba nzuri, hamwezi chimba visima hivi, visima vinafaa kuchimbwa hapa, si vizuri kwa wanyama, si vizuri kwa nini. Until when are we going to support the bad governance? Our people, our kids are suffering. Now let me tell you something. Is not the job of Ruto. No matter how Ruto is a dictator, no matter how Ruto has self-interest, no matter which president who comes to the seat, no matter how much they loot, they're still giving counties their allocation. Abdulswamad amepatiwa pesa yake, Irungu Kang'ata amepatiwa yake, Mohamed Jir wa Wajir amepatiwa, wa Garissa amepewa, wa Lamu yule mwingine ndo yule mwenye kupesa pesa macho kama chura yuko ndani ya maji, mzee yule mimi simuelewi, Mr. Timamy, gavana wa Lamu mpuzi, hana hata akili ya kutumia, pia yeye amepatiwa yake. Ukiangalia hapa kwingine Kilifi pia amepatiwa, japokuwa Kilifi anajaribu, lakini does it make sense to you that sisi tukitaka kutibiwa hospitali tuende Murang'a, sijui tuende wapi, tuende wapi? Kwani wale viongozi wa kule wanapatiwa nini na sisi tunapatiwa nini? Alafu end of the day hawa Waislamu wetu wanakaa chini kama vile Sarai alikuwa akiongea juzi akisema ho, sijui kuna watu wametuona tukitawala miaka mingi, kuna watu ambao tunatawala hawataki kutuona, kuna kabila linatawala. Sasa ukimkuta Sarai nyumba yake iko Murang'a County, ukimkuta nyumba zao ziko Karen, nyumba zao wanaishi huku Peponi Road, eh? Wanaishi huku Lower Kabete, mahali ambapo Wakikuyu wamedevelop na wanaishi maisha mazuri, ndio sisi viongozi wetu wanaenda kukaa. Nenda ukakute nyumba ya Aden Duale iko wapi? Ya huyu kidnapper, huyu muuaji wa vijana wetu Noordin Haji iko wapi? Iko huko kwa Wakikuyu kwenye mazingira mazuri, maji yanatoka, hewa baridi, barabara ambazo zinateleza kama mabenda, huko ndiko wako. Lakini every time they come into leadership, they lecture us about how Kikuyu are looting for us, how Kikuyu they are not good people, how Kikuyu are stealing lands hapa za Mijikenda.
Nendeni mkaangalie ni kina nani ambao wanawachukua Wakikuyu wawalete kwa Wagiriama waibe mashamba. Business tycoon wa Mombasa. Piteni huku mwangalie mashamba wa Wagiriama vile anavyochukuliwa na Wakikuyu. Ni kina nani wanaowaonesha vile kuiba? Ni kina nani wanawaletea maskari wa kaunti kuwachapa? Ni kina nani ambao wanatumia wazee wa mtaa kuchapa watu? Machifu wetu wako huku wanaangalia watu vile wanavyoibiwa mashamba, kina Machache. Hakuna kitu watu wanafanya. Alafu end of the day munakuja munaanza kuambia sisi watu kuwa tusishikane na Wakikuyu, Wakikuyu ni wabaya. Where? Where? Nyinyi mlipowaleta huku watuibia mashamba walikuwako sio? Mbona nyinyi kama mna akili na mnajijua nyinyi ni viongozi, nionesheni kiongozi mmoja ambaye amebeba Wagiriama na Wadigo na Wanati akaenda akawapatia shamba Limuru, akaenda akawawekea business Limuru, akaenda kwa Kang'ata kule akawapatia location, lakini wao wanabebwa kuletwa huku. Why? Because those guys have good governance. Tuache kudanganyana. It is the first time in my life since Kasongo came to sit, I realized that in this Kenya, the only good leaders will only be Kikuyus. Let's put it like the way it is. Nendeni kwa Wajaluo Nyanza mkaangalie kuna maendeleo gani, kina Orengo, kina nani, Gladys Wanga, wote wamekuwa huko. What are they doing? What are they doing? Tangu mwanze kumzaa Raila huko mpaka mumweke juu ya meza, mumbebe na matiti, mumbebe na mgongo mpaka mtuletee sisi Mombasa tumfunge leso ya Kikutu, ya Kisutu. Huko Nyanza muna maendeleo gani? Eh? Muna maendeleo gani? Hivi sasa mimi nawauliza jamanini, watu wa Mombasa. Saa hizi kila mtu anayetangaza ataka kiti. Loyalties wako hivyo, vichuuzi washaamka. Kuna wale wametoka hapa wameenda wamefuata watu Nairobi, oh, tunataka tukuingiza katika chama hichi, tunataka tukufanyie hivi, tunataka tukufanyie hivi. Mimi naijua ground na wamama wajane na wamama nini, na kuomba presidential coordinator na wengine ambao mumemshika Bashatiri na wengine, tunawaomba viongozi mnaokuja katika ground, jamani, msikae mkadanganywa mkaambiwa kwamba huyu wajua ground, huyu wajua nini, wajua nini. Huyu ambaye anajua ground, muoneshe where did that person make a change. Muulize tu, wewe unajua ground, nioneshe what did you do, something that I can put my finger into, something that can last your legacy. Mtu ni kukaa kujisifu, mimi ndio nilimweka Sarai kwenye kiti, mimi ndio nilimchukua Madam Zamzam nkamkampenia, mimi ndio nilimkampenia Abdul Samad, mimi ndio nilimkampenia Joe, mimi ndio naofanya nini. Sawa, muulize umefanya yote hayo, what did you help to assist ama what did you build while you are campaigning for those people? Kesho atakuja kujisifu, mimi ndio nilimpatia Bashatir viongozi, mimi ndio nilimfanyia hivi, lakini chini ukifika kwenye ground hakuna. Mimi ndio nawaambia hivi, Bashatir, kama umekuja kwa sababu ya watu wa Kisauni, kwa hisani yako, Kisauni si Nyali, Kisauni si Jomvu, Kisauni si Changamwe, Kisauni si Likoni, eh? Wachana na watu ambao wanakwambia watachukua kura Likoni waje wazirejiste Kisauni upigiwe kura. Kama unataka Kisauni, Kisauni ndio kuna kura nyingi kushinda mambo yote. Kisauni hakuna wapuuzi, shida zetu twazijua sisi Kisauni. Fata watu wa Kisauni wakwambie wanataka nini. Makampena wa Nyali waache huko, wa Shanzu waache huko, wa wapi waache huko. Ukitaka kusimama Kisauni, fata watu wa Kisauni. Ukitaka kusimama Changamwe, fata watu wa Changamwe. Ukitaka kusimama Nyali, fata watu wa Nyali. Ukitaka kusimama Likoni, fata watu wa Likoni. Hii upuzi ambao mko nayo, watu mnaotafuta viti, wachaneni na hiyo tabia ya kutumia watu. Hii tabia wacheni kabisa. If you want votes za Kisauni, come to Kisauni. Walk one door to another door. If you are a good leader, you don't need everyone to validate you. You don't need every constituency to validate you. You only need one constitution. You need to seek the validation of one constitution only. That is how it's supposed to be. And that is how I understand in the back of my mind. I don't think a leader or a politician has to be much richer for them to be considered and for them watu wawapigie kura. All you need to show us is what you have for the peoples of Kisauni. And that is what I'm emphasizing on. You always know mnanitanga mimi, oh, sijui nini nini. Me, I'm in for good leadership. And the table where I don't see my people being led in the right way, I'm going to walk away. And I'm going to change the minute I realize here it is self-interest. It's okay, politics is about self-interest. But my self-interest is about the leadership of Kisauni. That's it. And that is a full stop. So you want the vote of Kisauni, come to Kisauni.
That is what I say.